Kumuuliza shekhe, shekhe, mimi na matatizo, nakaa katika nyumba ya kupanga na wenzangu. Nyumba ile ina mita moja ambayo ndio tunalipa, tunachangia kulipa bili yake. Wananitegea wenzangu, yani hawalipi, inabidi mimi nilipe, nikiwadai hawanilipi, mimi nimechoka na hivi na hivi, unatuambia Waislamu ndugu yake Muislamu na hivi na hivi, mambo mengi. Shekhe akamwambia, kijana, wewe umekuja kunishtakia kwangu matatizo mengi ya kazi zako, biashara zako. Sema kweli. Akamwambia mimi nakupa sasa njia, wewe lipa bili ya maji yote, wala usiwaombe. Wale kule maji yale wanayatumia kupikia chakula, wanatumia kunywa, wanatumia kuogea, wanatumia kufulia, wanatumia kutawadhia, wanatumia. Zote hizo ni sadaka. Wewe unalalamika nini? Wewe lipa, weka nia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kulipa huku. Lakini shekhe watakuwa wananitegea. Wewe acha na kukutegea kuona mjinga wa kuone, wewe fanya kazi na Mwenyezi Mungu. Ndio wanaambia usiwaone watu wa katikati, muone nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe muone Mwenyezi Mungu, walipie, huwezi kujua dhurufu zao. Kweli yule kijana akaanza kuwalipia. Miaka miwili anakuja kwa yule shekhe anamwambia, shekhe, nashukuru sana kwa nasaha ulizonipa. Alhamdulillah, biashara zangu zimenifungukia. Nimehama katika ile nyumba. Nimewachimbia na kisima pale kwenye ile nyumba. Sasa hivi wanapata maji ya bure. Baada ya kuwa walikuwa wanapata matatizo. Baada ya kuanza kulipa, haikupita miezi 6, mambo yangu yote yakawa super. Sasa hivi nipo katika hali nzuri sana. Jazakumullahu khairan Sheikh. Sheikh anaelezea katika maelezo yake mambo ambayo yalimtokea kutokana na sadaka hii inapotolewa. Kwa ndugu zangu, sadaka inafungua milango ya riziki. Jambo la tatu, kuponywa dhidi ya maradhi. Unapotoa sadaka kwa nia kabisa, kwa ikhlas, na ukaweka nia kwamba kwa sadaka ile Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee matatizo ya maradhi, yawe ni maradhi ya kutozaa, sio yawe ni maradhi sugu, sio ya kansa, sio ni maradhi gani, hata kama ni kwa ndugu yako, wallahi toa sadaka kwa nia hiyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha muujiza. Na hili jambo ni mujarrab. Mwanamke mmoja Saudia, nadhani mmesikia kisa hichi mara nyingi, mashekhe wanazungumzia. Ana kansa, tena kansa imefika katika daraja sio nzuri, hawezi kufanya kazi za ndani. Ikabidi aagize mfanyakazi kutoka Philippines. Mfanyakazi akaja, anamsaidia kazi, lakini akawa na kasoro, akiingia bafuni anakaa nusu saa. Na kwa siku anaingia zaidi ya mara 3 bafuni. Ikafika sehemu akaambia, msichana, hebu njoo hapa. Unafanya nini bafuni huko? Kila siku unaingia unachelewa huko. Kazi unaoga vipi huko? Unafanya nini yani? Kaambia, mama, na matatizo niliogopa kukuambia utanifukuza kazi. Mimi nimetoka katika familia maskini sana. Niliomba nafasi ya kazi kuja kufanya Saudia hapa miaka 2 iliyopita. Ikafika sehemu mpaka nikakata tamaa, jina langu halirudi. Nikaamua kuolewa. Ile najifungua tu miezi 2, naambiwa jina langu limekuja, natakiwa niende Saudia kufanya kazi. Siwezi kuja na mtoto. Na katika masharti ya pale usiwe na mtoto. Nikamchukua mtoto wangu nikampeleka kwa mama yangu mzazi, yani bibi ya mtoto, anilelee. Hapa nilipo kila mara maziwa yanajaa katika titi zangu. Kwa inabidi niende bafuni punguze haya maziwa. Yule mama ile jambo likawa likamgusa, akavaa viatu ya yule binti. Kuna mtoto wa miezi 2 unamwacha kwa sababu ya kuja kutafuta riziki. Akamwambia, mimi nakupa mishahara ya miezi 2 in advance na tiketi ya kurudi, nenda kamnyonyeshe mtoto wako. Baada ya miaka 2 ukipenda kurudi kufanya kazi, nafasi yako iko pale pale, lakini usinisahau kwa dua zako. Akampa. Yule akamshukuru, akamwombea dua, akaondoka. Yule dada anakwenda kliniki, kila akiwa anakwenda vipimo vya kansa vinapungua. Unafanya nini? Unatumia dawa gani? Hakuna. Mpaka mwisho imeonekana hakuna kabisa. Daktari anamwambia haiwezekani, hakuna cases kama hizi zimejitokeza, umefanya nini? Wakamhoja akasema inawezekana, kuna binti moja nilimsaidia labda. Akamwambia hebu mpigie simu. Kweli akampigia, unaendeleaje? Mtoto anaendeleaje? Na yule dada akamuuliza, na wewe unaendeleaje? Alikuwa hakujua kwamba anajua ugonjwa wake. Akasema alhamdulillah, vizuri, lakini nimeenda hospitali nimeonekana sina matatizo yote. Umefanya nini? Ndio akamwambia, mama, mimi tangu nilivyorudi kila nikiamka usiku katika swala za usiku, kwa sadaka ulionifanyia na neema rehema ulionifanyia, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na hayo maradhi yaliokuwa yanakusumbua. Mimi najua ulikuwa unaumwa, sielewi ulikuwa unaumwa nini, lakini ndiyo ilikuwa dua yangu ambayo namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu dada amepona maradhi haya kwa sababu ya sadaka na huruma aliyemfanyia mfanyakazi wa ndani ambaye alikuwa na matatizo. Kwa hiyo sadaka inatibu maradhi, lakini unapoitoa ukiwa na yakini katika nafsi yako kwa kile ambacho unakihitaji na ukamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli kabisa. Ndugu zangu, jambo la nne ambalo ni faida ya sadaka ni kupokelewa dua zetu. Ukiwa ni mwenye kutoa sadaka, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unakuwa uko karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dua yako inapokelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisa cha Musa alayhi salam na mabinti wa mzee Shuaib. Musa ameua kule Misri, anatafutwa, amekimbia, hajui aende wapi. Ameingia katika mji wa Madian ambaye sasa hivi kama ni Jordan wanasema. Hajui atakula wapi, atalala wapi. Lakini ghafla ameona mabinti wawili wamekaa pembeni na kuna watu wananyosheleza maji mifugo yao. Akauliza, vipi, mbona mnyonyeshelezi mifugo? Akasema, tunangojea mpaka wanaume waondoke, hatuwezi kupigana nao pushi. Halafu baba yetu mzee sana, ndio maana tunamsaidia. Sasa mimi nitawasaidia. Akaingia, akawasaidia, akawanyoshelezea mifugo yao. Kisha hakutaka hata shukurani, akaenda chini ya mti akasoma dua muhimu sana. Akasema, Rabbi, ewe Mola wangu, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, mimi kwa yale ambayo umeniteremshia katika khairi bado nahitaji unisaidie. Yaani nipo katika hali ngumu, nipo ugenini, sijui nitakwenda wapi. Ewe Mwenyezi Mungu, nitoe katika hali kama hii. Subhanallah. Hajamaliza kusoma ile dua, Mwenyezi Mungu anasema fajaathu ihdahuma tamshi. Ghafla anakuja binti mmoja katika wale mabinti wawili akitembea kwa haya. Kaambia, ewe kijana, baba yetu anakuita ili akulipe katika kazi uliyotufanyia. Musa anakwenda kule sio kulipwa tu, anaozeshwa binti ya Nabii Shuaib kwa mshahara, nyumba ya kuishi, kazi, yote aliyokuwa anayatamani ameyapata. Kwa kazi gani aliyoifanya? Kwa kutoa sadaka ya nguvu zake, kuwasaidia mabinti wawili, kuonyeshelezea mifugo katika kundi la watu. Na akamuomba Mwenyezi Mungu kwa ile kazi aliyoifanya, Mwenyezi Mungu nakuhitajia sasa hivi, nisaidie Mwenyezi Mungu, niondoe katika hali kama hii. Na pale pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtumia mmoja katika mabinti waje wamuite na kwenda kumsaidia. Kisa cha mwisho kimetokea juzi, nimekitoa katika YouTube, katika Facebook, wale wanaonifuatilia kwenye page zangu. Live, tukio la live. Sisi tunagawa iftari, alhamdulillah. Kuna wafadhili wametufadhili takriban kama boksi 5,000, yani kaya 5,000 kwa mwezi mzima wa Ramadhani, ambazo zina kila kitu ndani ya maboksi yale. Tuna supply katika vijiji karibu 120 vya mkoa wa Iringa. Tunakwenda, tumepanga ruti na kwenda njia ya Mbeya kugawa vijiji vya Mbeya. Sisi kama viongozi tunafuata msafara nyuma kuhakikisha kwamba maboksi yale yanafika kwa walengo, maboksi na bahasha za zaka. Tunafuatilia magari nyuma. Tumefika tumekuta gari zilikuwa zinaenda, gari ende inayokwenda Mbeya haikufika siku hiyo. Badala yake imepakiliwa gari zinazokwenda Dodoma. Msafara umebadilika. Wako wapi? Wameshaondoka. Lazima sisi tuende kwa sababu tuthibitishe kwamba vitu vinafika. Ikabidi tutoke tuanze kuwafuatilia nyuma. Tumefika katika kijiji kimoja kinaitwa Kisinga, kwa watu maarufu kwa barabara ile. Nikawa nawahadithia wenzangu kwenye gari kwamba kijiji hichi hapa barabarani kuna mama mmoja mzee Muislamu, simuoni karibu miaka 4 sasa hivi. Huyu mama alikuwa anauza asali, anauza na matikiti kama sikosei. Lakini amekaa juani, ameweka vitu vyake chini kwenye lami. Siku tunapita miaka hiyo 4 5 iliyopita, tukamkuta, tukasimamisha gari, tukamuuliza jina lake. Mama wa Kiislamu ana lafdhi nzuri, mpaka akatusomea surati al-Fatiha vizuri kabisa. Tukamteremshia boksi, tukampa, tukatambuana naye. Una shida gani mama? Akasema nahitaji mwamvuli, na chomo sana najua hapa. Tukazungumza na watu wa kheri, wakamtengenezea mwamvuli na meza. Kapelekewa. Akawa anaweka vitu vyake kwenye meza na mwamvuli. Lakini kila nikipita ile njia simuoni na sipajui kwake, wala sijachukua namba yake ya simu, sina mawasiliano naye kabisa. Kwa hiyo nikawa najua mama amefariki kwa sababu ni mtu mzima. Siku hiyo nikawa naambia wenzangu kuna mama mmoja hapa amepotea muda mrefu sana. Sijui ameenda wapi yule mama, maskini ya Mungu, atakuwa amefariki au vipi. Tuko na kijana wa drone anapiga picha za juu. Fika sehemu akasema, Sheikh, tunaomba tusimame hapa tuchukue drone juu, kuna nyumba nzuri hapa na nini kwa ajili ya documentary zetu. Basi tukapaki pembeni. Sasa ile nafungua mlango wa gari, naangalia pembeni, namuona mama mmoja pembeni kule mbali amejitanda kanga zake amekaa anatuangalia. Nikaambia wenzangu yule mama wa Kiislamu tukamsalimie tuone kama kuna kitu tunaweza tukamsaidia.
Kweli tukaenda, kufika pale, subhanallah, ni yule mama ambaye nimepotea naye zaidi ya miaka 4 na zaidi. Naye kuniona kashtuka, mwanangu ulikuwa wapi? Sina namba yako ya simu. Anataka hata kunikumbatia, lakini naona najizuia kidogo. Kafurahi yani. Subhanallah. Kaanza kuongea naye, mama nilikuwa nakutafuta, tulikuwa tunakuteta sasa hivi kwenye gari, nikasema labda umefariki. Akasema hapana mwanangu. Mimi leo asubuhi nimemlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ewe Mwenyezi Mungu, hujanipa mtoto. Mwezi wa Ramadhani huu umeingia. Leo siku ya 4 sijui ya 5 nafuturu tambi na maji. Ewe Mwenyezi Mungu, unaniachaje ndani ya mwezi huu? Subhanallah. Wote pale machozi yalitutoka. Wallahi. Sisi hatukubeba maboksi ya iftari. Kidogo tulibeba bahasha, tukamkabidhi bahasha ile. Lakini tukapiga simu, gari imetangulia mbele. Salamu alaykum shekhe, uko wapi? Akasema tuko Isimani huku. Kuna maboksi ya ziada. Akaambia wallahi boksi limebaki moja tu. Akaambia hilo hilo moja tunalihitaji sisi. Tukabidi tuende mpaka Isimani kulichukua. Wakati tunamrudishia hata nyumba tulipotea. Tumeitafuta nyumba mara tatu hatuioni. Lakini wakati tunafika kwake tuliona nyumba hii hapa. Tukawa tunajiuliza hivi kitu gani kilichojalia msafara wa Mbeya usiwepo na dereva wa gari ya Mbeya asije? Kitu gani kilichojalia msafara huu ukaenda Dodoma? Kitu gani kilichojalia huyu mpiga picha akasema simama hapa nataka kupiga picha? Yote hiyo ni dua ya huyu mama. Tukamwambia mama, sisi tumetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako. Kwa dua yako mlionilia Mwenyezi Mungu asubuhi, wallahi sio ujanja wetu. Tumesimama nje ya nyumba yako bila kujua kwamba hapa ni kwako. Mwenyezi Mungu ametuleta mpaka mlangoni kwa ajili tukuletee boksi la iftari kwa dua uliomlilia na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, sadaka inafanya miujiza mikubwa kama kweli tutaweka nia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kujikurubisha kwake na kutafuta radhi zake na kuwekeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuwasaidia watu ambao kusema kweli wana shida maalum.